Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu najulikana kama Mwinjilisti Pascal Cassian. Leo nilikuwa na ugeni ambao ni marafiki zangu pamoja na mzazi kutoka kule Amerika, ambapo mojawapo ndio mzazi huyu. Ni familia ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Huyu mama amekuwa ni baraka sana katika maisha yangu toka kile kipindi, kama unavyokumbuka, nilipopata ajali ya gari. Huyu mama amefanyika kwa baraka sana katika maisha yangu, kupelekwa India kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo katika familia, miongoni mwa familia ambazo zimehusika duniani, ni miongoni mwake ni mama alikuwa anaishi Marekani pamoja na familia yake, imenikarimu sana. Na hao unaoona wote ni familia moja. Ukimwona rafiki yangu pale amekuwa ni baraka sana pia kupitia hapa Tanzania. Yeye ni Mtanzania hapa hapa, lakini pia unapomwona huyu ndugu ndio mtoto wa huyu mama, na nimefurahi katika siku ya leo kuweza kuonana naye. Ni jambo la kipekee sana, na wanafanana na mama pale. Na natamani nikwambie tu kitu kimoja rafiki yangu, hebu jaribu kuwa na moyo wa kusaidia watu, na unapotenda wema usingoje kulipwa pale pale. Mungu atakulipa katika nyakati ambazo hujazifikiria. Kwa hiyo kumbuka, kuna watu ambao wametenda wema wakasahau. Unajua wema ni akiba siku zote. Usitende wema ukaweka kwamba nataka nilipwe hapo hapo. Tamani kutenda wema uondoke, afu Mungu atakapoona wakati wa kurudisha wema atakuinua katika namna ya kipekee sana. Kwa kweli hii familia sikujua kama siku ya leo naweza kukutana nayo, na ndio maana nimeamua niongee nikiwa katika mfumo wa video clip hii, ili kusudi wewe ambaye unayetamani kumtendea Mungu wema, tendea watu wema wote, usaidia watu wote. Hiki nyakati tulizo nazo, maisha yetu ni mafupi. Msaidie mtu pasipo kujali lika, msaidie mtu pasipo kujali chochote kile, mtendee wema. Maana sisi wote hapa ni mavumbi tu, tunaweza kuwa na fedha, vyote tutaviacha. Kwa hiyo rafiki yangu, huenda leo isingekuwa huyu mama, huenda labda mimi ningekuwa marehemu. Lakini kwa neema ya Mungu leo tumekutana, nimesimama kama unavyoona, ni muujiza wa namna ya kipekee sana. Asante, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufuatilia huduma yangu kwa njia ya YouTube, channel zote YouTube pamoja na Facebook, Twitter, Pascal Cassian. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amen.